A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytani al-la'in ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر. صدق الله العلي العظيم وصدق النبي الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya afya, lakini pia kwa kutupatia fursa ya kuweza kuzungumza na mashekhe na muballighin ambao wapo katika warsha hii na katika semina hii. Ni fursa ambazo hazijirudii mara kwa mara. Kwa hivyo tunapopata nafasi basi tuweze kuzitumia ipasavyo. Nimeanza na aya za Qur'an ambazo zipo katika Suratul Mudaththir, aya ambayo imeanza kwa kumkhutubu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, kwa sifa ya ayyuhal mudaththir. Sitaki kusimama sana katika al-mudaththir, lakini tuanzie katika qum fa'andhir, ambayo ni sifa tunaibeba wote tuliohudhuria hapa. Ni kipengele ambacho kinatuhusu sote tuliohudhuria katika warsha hii na katika semina hii ambayo ni indhar, na tunaifanya kazi hii katika sekta mbalimbali na katika nyanja tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumpa jukumu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi ya kwamba yeye ni mundhir, innama anta mundhirun wa likulli qaumin had, kwamba mtume tayari amekwisha pewa jukumu la kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amekwisha bebeshwa jukumu la kwamba yeye ni mundhir, yeye ni mkhofishaji, yeye ni mfikishaji, yeye ni muballigh. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza kumpatia sifa ambazo anatakiwa kujipamba nazo, akimwambia warabbaka fakabbir. Hii ni sifa muhimu mno ambayo anatakiwa kuibeba kila muballigh, kwamba kwa nini anafanya ile kazi, anamfanyia nani ile kazi ya tabligh. Bila shaka kwamba sote jukumu la tablighi tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ikiwa tunafanya kazi ya tablighi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake hiki kitu wa rabbaka fakabbir lazima tukiishi, kwamba Mungu awe ni mkubwa katika maisha yetu. Tukisoma ile khutba ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam ya sifatul muttaqin, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib kuna kipengele anazungumza akisema, adhuma al-khaliqu fi anfusihim fasaghura madunahu fi a'yunihim, kwamba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mkubwa katika nafsi zao kiasi kwamba kila wanachokifanya wanamtanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila wanachokifanya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko mbele yao. Adhuma al-khaliqu fi anfusihim fasaghura ma dunahu fi a'yunihim. Kwa hivyo, kwa kuwa Mungu amekuwa ni mkubwa katika nafsi zao, wanamuishi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yao ya kila siku, katika maisha yao popote wawapo, wanamuishi Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasaghura ma dunahu fi a'yunihim, kila ambacho wanachokiona kwa macho yao ya kawaida ni kidogo kwao. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kivipi? Mara nyingine muballigh anaweza akawa anafanya kazi ya tabligh, lakini kazi ile ambayo anayoifanya anataka kumridhisha mtu, anataka kumridhisha mfadhili. Kinachotokea ni kwamba muballighi yule anaweza akaandaa report ambayo ina uongo ndani yake ili tu aweze kumridhisha mfadhili. Anaweza akatengeneza kitu ambacho ni cha uongo, lengo ni kwamba ili amridhishe huyu ambaye anayemuona kwa macho yake mawili. Tofauti na wale wacha Mungu ambao anawazungumza Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam kwamba adhuma al-khaliqu fi anfusihim fasaghura ma dunahu fi a'yunihim. Wale wanafanya kazi kwa lillah, hawataki kusifiwa na watu kwamba unafanya kazi vizuri, sifa ambazo zitampelekea kwamba mtu yule aweze kutengeneza hata kama ni ripoti ambayo ni ya uongo, kwa sababu staki bosi akasirike, kwa sababu staki mfadhili akasirike, natengeneza ripoti ambayo itamfurahisha. Hizi sio sifa za muballigh. Kimsoma Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi akisema, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Katika maana hii anasema ya kwamba ma raaitu shay'an illa wa raaitu Allaha qablahu wa fihi wa ba'dahu, sijaonapo kitu isipokuwa humuona Mwenyezi Mungu kabla ya kile kitu kwanza, lakini ndani ya kile kitu pia namuona Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini baada ya kile kitu pia namuona Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana gani? Ya kwamba kitu chochote kabla sijakifanya, je, ninakifanya kwa ajili ya lillah ama ninakifanya kwa ajili ya nani? Ikiwa kile kitu unakifanya kwa ajili ya lillah, maana yake kabla ya kile kitu lazima umtangulize Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika kile kitu ambacho unachotaka kukifanya au unachokiona, lazima umuone Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia baada ya kile kitu ni yapi matokeo yake? Je, matokeo yake ni ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ama la? Ma raaitu shay'an illa wa raaitu Allah qablahu wa fihi wa ba'dahu. Hii ni nukta ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubebesha sote kama muballighin na kama wafikishaji na kama wabebaji wa risala ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, chini ya aya ya Mwenyezi Mungu, alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wala yakhshawna ahadan illa Allah. Kumtanguliza Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka natija yake lazima tutaiona, kwa sababu kama ilivyo katika riwayati kwamba ma kana lillahi yanmu, lile jambo ambalo linalofanywa kwa ajili ya Allah humea, huota, husimama, huendelea. Kwa hivyo popote ambapo ulipo katika kazi yako ya tablighi, hakikisha unamtanguliza Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisemi kwamba hatumtangulizi Allah, lakini mara nyingine kama wanadamu hughafilika, hujisahau, huona kwamba ile kazi ambayo tunayotakiwa kuifanya au ile kazi ambayo tunayoifanya bila mshahara haiwezi kufanyika. Pesa ikikosekana haiwezi kufanyika. Na ndio utawakuta baadhi ya mubalighin, kwa sababu ya dhana hii ya kwamba hii kazi ya tablighi ni ajira, baadhi ya mubalighina ambao walikuwa ni mubalighin leo wanajishughulisha na mambo yao na wala katika tablighi hawapo kabisa. Na ukimuuliza anakwambia tumeshakuwa wazee bwana, tablighi tunawaachia vijana. Tablighi sio ajira useme kwamba utafika mahala au itafika muda uweze kustaafu. Tablighi ni jukumu ambalo umelibeba kuanzia muda ambao uliotoka kwenda kutafuta elimu na kurudi katika ahali zako, kurudi katika sehemu yako, ili ukawe ni mfikishaji. Ni jukumu ulilibeba. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kumtizama Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hili suala litatufikisha mbali mno ikiwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa adhuma al-khaliqu fi anfusihim fasaghara ma dunahu fi ayunihim. Hii nukta ya kwanza. Lakini pili, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, wa thiyabaka fatahhir. Hii aya ina tasaulati nyingi sana. Je, Mtume alikuwa akivaa nguo ambazo ni chafu? Je, Mtume alikuwa akivaa nguo ambazo zina najisi mpaka aambiwe kwamba wathiyabaka fatahhir au la? Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anachozungumzia katika aya hii ni mfumo mzima wa mavazi ya muballigh.
lazima yatofautiane na mavazi ambayo siyo ya muballigh. Hii ina athari kubwa mno katika maisha ya wale ambao unaowafikishia. Mavazi ambayo unayoyavaa wewe kama muballigh, je, yanamwathiri mwingine? Yanaathiri uvaaji wa mwingine ama hayaathiri? Hili ni suala ambalo kila muballigh atakiwa kulitizama. Yaani mavazi ambayo ninayoyavaa mimi katika maisha yangu ya kila siku, nikiwa Kondoa, nikiwa nje na Kondoa, nikiwa vijijini, nikiwa nje hata na majukumu yangu ya kitablighi, je, yale mavazi yanamwathiri upande wa pili ama hayamwathiri? Ni suala ambalo kila muballigh alizingatie, kwa sababu hili suala lina athari kubwa mno kwa yule ambaye tunayemfikishia sisi. Moja ya matatizo na changamoto kubwa ambayo iliyopo kwa muballighin, hususan muballighina ambao ni vijana, ni kulichukulia vazi la kanzu na kofia kwamba huvaliwa wakati wa vipindi vya swala tu, lakini nje na hivyo vipindi muballigh anavaa mavazi ya kawaida ambayo yanayofanana na mtu wa kawaida, kiasi kwamba hata mtu hawezi kumtofautisha kwamba huyu ni muballigh na huyu sio muballigh. Hili ni tatizo. Ni kweli ni vijana, na ni kweli tunaishi maisha ya ujana, lakini mara nyingine maisha ambayo tuliyoyachagua sisi ni maisha ambayo hayaangalii ujana wako wewe kwanza, bali yanaangalia sifa yako ambayo uliyoibeba. Utaonekana kwamba unaishi kizee muda wote ni kanzu na kofia, lakini hilo vazi linamwathiri mtu zaidi kuliko ambavyo unavyolitizama wewe. Sisi tunaishi katika mazingira ambayo, nazungumzia kwa mazingira yangu ya Kondoa, kwamba mtu wa kawaida ambaye si shekhe, vazi kwake ni suala la kawaida sana. Ukiingia katika mikusanyiko ya Warangi, imma katika misiba, katika dua, katika aras, harusi, katika mikusanyiko yoyote ile, utakuta mavazi ambayo yaliyotawala ile sehemu ni kanzu na kofia, na sio mashekhe, bali ni watu wa kawaida tu. Hiyo ni kwa sababu kwamba wanaamini lile vazi ni vazi ambalo ni la Kiislamu zaidi, na huwezi ukakuta mwanafunzi ambaye, sizungumzii mwalimu, mwanafunzi ambaye ni wa kiahli sunnati wal jamaa anatembea mtaani bila kanzu na kofia, achilia mbali mwalimu. Lakini sisi kwetu muballigh na mwalimu limekuwa ni suala la kawaida kutembea bila kanzu na bila kofia. Hii inafanya kazi ya tablighi inakuwa ngumu mno, kwa sababu jamii ikikutizama inakuona ni mtu wa kawaida, yaani haujabeba sifa za mwalimu, haujabeba sifa za shekhe, na ni vitu vidogo, lakini athari yake ni kubwa mno. Sisi tunaweza tukalibeba kama ni suala ambalo lazima twende na usasa, twende na jamii namna ambavyo inavyoenda, ulimwengu namna ambavyo unavyoenda, lakini hili suala lina athari hasi katika maisha ya kitablighi. Wa thiyabaka Fatahhir, nguo zako ambazo unazozivaa, je, zinafanana na za kwao ama za kwako zina utofauti fulani? Zitoharishe nguo zako, maana yake nguo zako ziwe nzuri, mavazi yako ambayo unayovaa yaweze kubeba kile kitambulisho ambacho ulichokuwa nacho wewe, yaweze kutafsiri kile kitambulisho ambacho ulichokuwa nacho wewe, yaweze kukuelezea wewe ni nani kabla wewe hujajitambulisha. Kuna bwana mmoja kule kijijini hajui lolote katika dini, lakini utamkuta muda wote yeye ni kanzu, kofia na koti. Akitokea katika jamii yoyote, jamii inamchukulia kwamba ni shekhe. Sasa mara nyingi mimi hupenda kuambatana naye, na yeye kama ana safari yoyote, imma kwenye msiba, kwenye harusi, kwenye nini, hupenda kuambatana na mimi. Jamii ikimuona humchukulia ni shekhe. Mara zote akifika watu husimama, humkaribisha, na hajui lolote katika masala ya kidini. Akikaribishwa husimama na kusema tu, mimi namkaribisha kijana wangu Sheikh Abdul Latif atazungumza. Hiyo inampa heshima yeye, inamjengea heshima, na ni katika jamaa zetu Ahli Sunnati wal Jamaa. Sasa inampandisha mno yeye. Siku moja ameenda, mimi sikufuatana naye na wala hakufuatana na mtu yoyote yule. Sasa amefika ile sehemu akakaribishwa. Alipokaribishwa, udhuru ambao aliyoutoa ni kwamba leo kiafya siko vizuri, kwa hivyo sintoweza kuzungumza. Hiyo pia ikamfanyaje? Ikamjengea heshima. Sasa ni vitu vidogo lakini vinatengeneza heshima katika maisha yetu ambayo tunayoishi. Wathiyabaka fatahhir, lakini warujza fahjur. Rujza ambayo iliyotafsiriwa ni ilmaasi, ni matendo yaliyokuwa mabaya, ni ibadatul awthan, tabia ya kuabudu masanamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaambiwa ni Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba warujza fahjur. Mtume tunajua alikuwa haabudu masanamu, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi ndiyo yule ambaye Mwenyezi Mungu alitupa habari zake alipomwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya pia anazungumza na sisi ambao tuliobeba ujumbe wa Mwenyezi Mungu na ujumbe wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba warujza fahjur wala tatakhallaq bi akhlaqil mushrikin, usivae tabia za mushrikin, usiwe na tabia ambazo zile tabia zinakuchafua wewe, lakini hizo tabia zinauchafua Uislamu, hizo tabia zinauchafua Ushia. Kuna baadhi ya mambo muballigh hatakiwi kujihusisha nayo, kwa sababu kwa tabia za sehemu fulani yale mambo yanaweza yakaonekana ni sawa. Kwa tabia ya rika fulani yale mambo yanaweza yakaonekana ni sawa, lakini kwa muballigh ambaye aliyebeba ujumbe wa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale mambo yanaonekana si sawa. Na nyinyi ni wajuzi zaidi katika masala ya tabia hizi ambazo tunazopaswa kujiepusha nazo.
Vijiwe ambavyo vinaweza vikakuvunjia heshima wewe, kaa navyo mbali. Ni vizuri kuwafuata, lakini ikiwa unaona kwamba utavunjiwa heshima na heshima yako itashuka katika vile vijiwe, kaa nao mbali. Watu ambao ni masafihi, watu ambao hawaelewi kitu ambacho kinachoendelea, unaweza ukafika ukashangaa unashambuliwa na tuhuma mbalimbali, na wewe hauna nafasi ya kuweza kubainisha usahihi na ubaya wa zile na ukweli wa zile tuhuma. Hauna uwezo huo, epuka hivyo vijiwe. Lakini ikibidi kuwepo katika hivyo vikao na katika hivyo vijiwe, pia fuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wajadilhum billati hiya ahsan, kwamba zungumza nao, lakini tumia lugha ambayo itawavuta na sio kuwafukuza. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatengeneza athari nzuri katika maisha yetu ya tablighi na kwa wale ambao wanaotusikiliza ni lugha nzuri ya ufikishaji, kuchunga adabu ya mazungumzo ambayo unayezungumza, kuchunga ni nani ambayo unayezungumza naye. Ni mzee unazungumza naye, ni kijana unazungumza naye, ni mwanamke unazungumza naye, ni mwanaume unazungumza naye, ni Muislamu unazungumza naye, au ni asiyekuwa Muislamu unazungumza naye. Lakini hapo kwenye Uislamu pia unazungumza na mmoja katika ahli sunnati wal jamaa, ama unazungumza na nani? Pia hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa kuvichunga sana katika harakati zetu za kitablighi, kwa sababu zina athari. Kuna mambo ambayo wewe unayaona kwamba ni haki yako kuyazungumza kama mshia, lakini kumbe si haki ya yule msikilizaji ambaye siyo mshia kuweza kuyasikiliza yale mambo. Kuna mambo ambayo unayaona kwamba wewe ni haki yako kuyazungumza, lakini kumbe si haki ya yule ambaye siyo Muislamu kabisa kuweza kuyasikiliza yale mambo. Si haki yake kuyasikiliza, lakini wewe unayazungumza. Mwisho wa siku, badala ya bashiru wala tunafiru, sisi tunakuwa ni nafiru wala tubashiru. Hiki ni kitu ambacho ni cha msingi mno kuweza kukizingatia. Warujza fahjur, tabia zile ambazo unaziona haziendani na wewe kama muballigh, achana nazo. Lakini hapa napenda kuzungumzia jambo moja muhimu sana. Kuna kitu kinaweza kikahesabika kwamba ni tabia mbaya na ni kibaya katika jamii ambayo uliopo, lakini kwa mtizamo wa Uislamu kile kitu nini? Ni kizuri na ni halali. Lakini kwa kuwa ile jamii ambayo uliopo haijui kile kitu kwamba ni halali na ni kizuri, inakichukulia kwamba kile kitu ni kibaya. Pige mfano wa suala ya ndoa ya mutaa. Ndoa ya mutaa ni halali na hakuna mwenye shaka na hilo. Lakini unaweza ukaishi katika jamii ambayo inayoona kwamba hilo suala ni uchafu na ni uzinzi, na nafasi ya kulielezea hilo suala mpaka lieleweke katika jamii ni ngumu mno. Hilo suala wewe kama muballigh uendelee kulifanya kwa kuwa ni halali, ama uachane nalo ili kuweza kulinda maslahi mapana ya nini? Ya tabligh.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
Kuachana nalo, kuepukana nalo ni aula kuliko kuendelea kulifanya lile swala, kwa sababu lina athari mbaya ikiwa utaendelea kulifanya. Ndio pale mtakuwa tunaambiwa kwamba mashia ni wavurugaji tu, mashia wanaharibu watoto wa kike, mashia wana hivi na hivi na hivi. Japokuwa ni suala ambalo lina mipaka yake, lina sheria zake, lina mfumo wake ambao Uislamu umeweka hiyo mipaka na hiyo mifumo, lakini jamii haielewi. Achana nalo kwa sababu halikupunguzi chochote katika maisha yako ya tablighi.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Lakini pia halikuongezei chochote katika maisha yako ya tablighi. Yaani niambie leo wewe ukawa ni bingwa wa kutamata, ha? Ukawa ni bingwa wewe wa leo, umetoka na huyu, umefunga mutaa na yule, umefunga mutaa na yule, linakuongezea nini katika maisha yako ya tablighi? Bila shaka halikuongezei chochote. Lakini linakupunguzia nini katika maisha yako ya tablighi? Yes, linakupunguzia kitu. Jamii haitakupokea, jamii haitakuelewa, kwa sababu hilo jambo sheria yake na uhalali wake haueleweki katika ile jamii ambayo uliopo. Lakini pia ni maumbile ya watu, yani jamii namna ambavyo zilivyo. Mtu ambaye anasifika kwa kupenda wanawake sana, huyo mtu shaka hakubaliki katika jamii.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Yani muda wote wewe tarkudh waraa an-nisa, mipango yako yote unawapangia wanawake tu. Jamii haimkubali mtu wa namna hiyo. Kwa hivyo kuna mambo ambayo kisheria yanafaa, lakini kwa kulinda maslahi mapana ya tablighi tunaweza tukayaepuka kwa ajili ya maslahi ya tablighi. Lakini zaidi Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tamnun tastakthir, usione unachokifanya ni kikubwa mno kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani usijitape, usimringishie Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mungu Bwana, kwa hapa nilipofika nimefanya makubwa sana, nimefanya mengi sana, ukatosheka. La, wala tamnun tastakthir. Mara nyingi binadamu kama binadamu ni maumbile, huona kwamba kadiri anavyojitoa basi anafanya makubwa, na siku ikatokea kwamba kumetokea changamoto yoyote, basi huanza kuzungumza hili suala, yaani je, hawaoni hata juhudi zangu ambazo nilizozifanya? Yaani faradhan ulikuwa sehemu fulani ukatoka katika ile sehemu ulikuwa ukifanya kazi, let's say na Furqan Foundation, imefika mahala wakasema bwana, hatufanyi kazi na wewe, na umefanya kitu ambacho ni cha maana katika ile jamii. Huyu mubalighi atasema, yani hawajaona hata juhudi zangu ambazo nilizozifanya, hawaoni kitu ambacho nilichokifanya. Yani anaona kwamba amefanya kazi kubwa mno katika ile jamii, amefanya kazi kubwa mno kwa ile taasisi ambayo anafanya nayo ile kazi. Haoni kwamba ile kazi ambayo anayoifanya ni jukumu la Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni jukumu ambalo yeye mwenyewe amelibeba. Na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema, qul la tamunnu alayya islamakum, msiniringishie kwamba nyinyi ni Waislamu.
Msinitambie kwamba eti nyinyi Waislamu. Kwa hivyo tusipende kuvikuza vile ambavyo tunavyovifanya na kujitapa kwamba tumefanya mengi. Bado tuna safari ndefu. Na katika hiyo safari ndefu ndio Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume na anatuambia sisi kwamba walirabbika fasbir, kuwa na subra, bado una safari ndefu. Usione ulichokifanya kwamba ni kikubwa, haujafanya chochote, bado safari ni ndefu. Wewe utafanya kwa hatua yako ambayo uliyoweza kufanya, na kwa sababu tunakufa, mwingine atakuja ataendeleza kuanzia pale pale ambapo ulipoachia, mwingine ataendeleza. Kwa hivyo bado ni safari ambayo ni ya kupokezana vijiti, kazi ya tabligh. Na ndio maana ikiwa ni safari ya kupokezana vijiti, basi lazima ushirikiano baina yetu uwepo, udugu baina yetu uwepo, tuweze kushirikiana. Kama Furqan imeweza kutuleta pamoja na tukakutana hapa, basi ni muda pia wa sisi wenyewe kwa wenyewe kuweza kuungana katika maisha yetu ya kitablighi, lakini pia kuweza kutembeleana ili kuweza kubadilishana uzoefu. Yaani Sheikh Amiri pale ambapo alipofika, amefikaje fikaje pale, nimtembelee anipe uzoefu wake, amefanyaje fanyaje mpaka kufika pale alipofika. Sheikh Kabwe pale ambapo alipo amefikaje fikaje, tutembeleane ili kuweza kubadilishana uzoefu. Ukijua kwamba mwenzako amepiga hatua kiasi gani, ukajiona kwamba wewe uko nyuma kiasi gani, utaongeza juhudi, lakini juhudi zile zipambwe na walirabbika fasbir. Nimalizie mazungumzo yangu kwa maneno ya al-Imamu Jafar as-Sadiq alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad. Na tupo katika masiku ya shahada yake. Al-Imamu Sadiq alayhi salam aliulizwa na moja ya masahaba zake kwamba yabna rasulillah, ala madha banaita amrik, mambo yako wewe umeyajenga katika msingi gani? Mambo yako ambayo unayoyafanya wewe katika hii dunia, harakati zako ambazo unazozifanya katika hii dunia zimejengwa katika msingi gani? Al-Imamu Sadiq alayhi salam akasema, alimtu anna amali la ya'maluhu ghairi fajtahadtu. Hii nukta ya kwanza ni muhimu mno, kwamba nimejua na nimefahamu kwamba jukumu langu, kazi yangu, wajibu wangu, hakuna ambaye anayeweza kufanya zaidi yangu. Ikabidi nielekeze juhudi zangu katika kufanya kile kitu ambacho ni wajibu wangu. Alimtu anna amali la ya'maluhu ghairi fajtahadtu. Jukumu la tablighi ni letu, tumelibeba wenyewe, tena kwa kuamua na sio kwa kulazimishwa, sio kwa kutenzwa nguvu. Tuweze kujitahidi katika kulifikisha hilo jukumu, kwa sababu hakuna ambaye atakayekuja kufanya badala yako wewe. Hilo ni jukumu lako wewe. Fanya kwa nafasi yako, timiza jukumu hilo kwa nafasi yako, kwa sababu hakuna ambaye atakayekuja kufanya badala yako. Alimtu anna amali la ya'maluhu ghairi fajtahadtu wa alimtu anna Allaha muttali'un alayya fastahyaitu. Na nimefahamu kwamba kila ambacho ninachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala ananiona.
Kila ambacho ninachokifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anakijua. Basi nikawa na haya katika matendo yangu, nikawa naona haya katika yale matendo. Leo sisi mubalighina tunajua ya kwamba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona kila kitu ambacho tunachokifanya. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Moja mufassirina anatafsiri hii wal mu'minun kwamba waumini ambao waliokusudiwa ni wafadhili. Fanya kazi, Mungu ataona, mtume ataona na waumini wataona. Waumini waone kwa faida gani? Ikiwa ni waumini wa kawaida tu, kwa faida gani? Kwa kusifia. Anatoa hoja zake kwamba ambao waliokusudiwa ni wazee au waumini wafadhili, waumini wale wenye nguvu zao za kifedha, wataona na wataweza kukusapoti katika hiyo kazi yako ambayo unaifanya. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Wa alimtu anna Allaha muttali'un alayya fastahyait. Kisa kimoja, moja ya waandishi aliandika kisa kwamba zamani kulikuwa na mfalme. Yule mfalme aliingia katika kijiji kimoja, ikisha akaweka pipa likiwa tupu. Baada ya kuweka lile pipa likiwa tupu, akawaamrisha watu wa kile kijiji kwamba, samahani Sheikh Ali, nakula muda kidogo. Akawaambia wale watu wa kile kijiji kwamba kila mmoja usiku wa giza atoke na kikombe cha maziwa aende akaweke katika lile pipa, na wala asiambatane na mtu mwingine yeyote. Ikisha asubuhi tutakuja kukagua, je, pipa limejaa ama halijajaa. Shekhe, kweli watu walitoka. Walipotoka kila mmoja na kikombe chake na hakuambatana na mtu mwingine. Lakini la ajabu kwamba asubuhi mfalme alipofika kufungua lile pipa akakutana na maji ndio yamejaa katika lile pipa. Hiki kisa kina nini? Mafunzo gani? Kina mafunzo mengi sana, lakini funzo kubwa ambalo lililopo hapa ni kukosa kwa uaminifu kwa wale wanakijiji. Sisi kama mubalighin tusiwe kama wale wanakijiji ambao walioambiwa wapeleke maziwa lakini wakapeleka maji, kwa sababu hawaonekani, kwa sababu mfalme hawaoni. Lakini kila ambaye aliyekuwa akipeleka alikuwa akitaraji kwamba mwenzangu atapeleka nini? Atapeleka maziwa. Kwa hivyo hichi kikombe changu cha maji hakitaathiri nini? Yale maziwa. Sababu maziwa yatakuwa mengi. Kwa hivyo kikombe changu kadogo tu ka maji hakawezi kuathiri lile pipa lote la nini? La maziwa. Hii ni hali ambayo mara nyingine inatokea katika maisha yetu ya kitablighi. Unaaminiwa ufanye kitu fulani, lakini unafanya kinyume na nini? Na vile ambavyo ulivyoaminiwa. Na tunaambiwa ya kwamba al-ulamau umanau ar-rusul.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad, kwamba wanazuoni ni umanau ar-rusul. Hawa watu wameaminiwa na mitume na wanafanya jukumu la mitume. Kwa hivyo wanapaswa kuwa na akhlaqi za mitume. Moja ya sifa kubwa ambayo aliyojipamba kwayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu. Alimtu anna amali, alimtu anna Allaha muttali'un alayya Fastahayaitu. Tuwe na haya katika kazi zetu ambazo tunazozifanya, lakini mwisho wa alimtu anna akhira amri almaut fasta'adadtu, nimefahamu ya kwamba mwisho wangu lazima nitakufa, kwa hivyo nikawa nimejiandaa. Sisi kama mubalighin tusiishi kana kwamba tunaishi milele, tujue kwamba kuna muda utafika pia tutaondoka katika hii dunia. Ikiwa tunajua kwamba kuna muda utafika na tutaondoka, tumeandaa mpango kazi gani wa kuweza kuwarithisha ambao watakaochukua vijiti baada yetu? Hili ni swala muhimu sana. Yaani usifanye kazi, usiishi sehemu kana kwamba wewe ile kazi utaifanya milele, kana kwamba hautakufa. Moja ya tatizo kubwa ambalo tunaloishi mashehe na mubalighin ni kana kwamba ile kazi tunakufa nayo, yani hatufi. Matokeo yake imekuwa ni kwamba hatuwezi kuwaamini wengine kwamba wanaweza kufanya yale majukumu yetu. Na ndio maana leo utamkuta mubaligh katika area yake ambayo anayefanya kazi, na katika kijiji chake, na katika msikiti wake, katika madrasa yake, yeye ni mwenyekiti, yeye ni katibu, yeye ni mweka hazina, yeye ndio kila kitu. Yaani hamwamini mwingine yeyote na wala hamtengenezi mwingine yeyote wa kuja kurithi ile kazi yake. Hili ni kosa kubwa sana ambalo tunalolifanya katika harakati zetu. Wa alimtu anna akhira amri almaut fasta'adadtu. Moja ya maandalizi ya kujiandaa na kifo ni kuweza kuwaandaa wengine ambao watakaobeba vijiti kuweza kurithi zile kazi zetu ambazo tunazozifanya. Wa akhir da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.